Oh, halo. Leo tutasemea juu ya nini? Unajua tunakuwa na tushe siji tofauti tofauti. Tuseme kwanza juu ya politiki ya kwetu ku Kongo, sio politiki ya Kongo yote, lakini tuseme kwanza juu ya territoire yetu ya Fizi, problème ya Sud Kivu. Bandugu yangu, bo si tuko pale kupartager maidées yetu, kufanya maanalyses yetu juu kila mtu kweli iko na droit ya kutoa mawazo yake gisi situation iko napitikana kwetu, surtout mu territoire yetu nani mu province yetu ya Sud Kivu au mwetu mu Congo wala mu territoire zetu zenye ziko occupées. Mimi ni mawazo yangu, si bamwa tukubatika kuwa baconseillers ba bapoliticiens ba kwetu mu territoire ya Fizi, lakini najua badéputés kama vile honorable vice gouve Jean-Jacques ananifataka, professeur Nyamangyoko ananifataka, me honorable TH ananifataka, honorable Theophile ananifataka na wengine wengine ba homme politique tu wala bangine batu bakubwa bakubwa benye bako Kinshasa ba mu territoire yetu ya Fizi, même hata général mzee wetu Yakutumba ananifataka, unaona. So ilikuwa ni mawazo yangu mimi kweli tutaweza kulilia lilia, oh, tuko nagombana sana, kuna avantage mwa yenye tutapata nini? Kweli kila mtu iko na façon gisi iko naona situation ya kwetu. Mimi mawazo yangu nilikuwa naona mu crise watu wanakuwa na créer ingine crise, mu crise watu wanakuwa na créer ingine crise yae badéputés betu ba territoire ya Fizi. Najua kweli kila mtu iko na conviction yake politique, iko na parti yake, lakini kwa sasa hivi nilikuwa naomba badéputés betu baikale chini, bacheze karata mwi wakati ya crise, kwa sababu tufanye Mukongo sisi Babembe kwa sasa hivi kufatana na fidélité wala na patriotisme ya bazalendo betu, tuko na impact ya kabambi sana na tutaweza kuinfluencer bimoya vitu ku niveau ya gouvernement central, tunaprofiter kupata zimoja avantage kufuatia hii situation yenye tuko nayo. Ndio maana nikasema mu crise batu wanakuwaga na créer ingine crise. Mtizamo wangu peut-être utaweza kuwa tofauti na mitizamo yenu mwe wengine, lakini nitaweza kupenda tusaidiane mamitizamo gisi tutaweza kuorienter wa politiciens wetu. Tunajua kweli wa politiciens wetu bako na baconseillers peut-être abayakuwa na hii mawazo, lakini mimi mtizamo wangu ni kwa sema badéputés wetu baikale chini ku niveau ya Kinshasa, bainfluence gouvernement pamoja na appui ya bazalendo betu, especially général Yakutumba, baimpose serikali bwana kufuatana na situation yenye iko mu Sud Kivu. Situation iko tellement compliquée, kumbe gouvernorat ingekuja kwanza kuikaa temporairement Baraka. Kweli najua kwa sasa hivi iko temporairement Uvira, lakini bange créer mwa situation bwana chambicha ile situation yenye nani FARDC na kuaga nasema retrait stratégique, juu kuja kukuta kweli gouvernorat iko Uvira kwa sasa hivi, hatujui vita vitaisha wakati gani. Uvira sio mbali na Rwanda, Uvira sio mbali na Burundi. Hata kweli Barundi bako pour yetu, lakini on sait jamais, vitu vinakuwa na changer. Hata Burundi akuja kwa moja amani sample, tutaweza kusikia oh, tendance ina changer, coup d'état wala vingine benye bataweza kuamuana. Unakuwa kuta gouvernorat ikingali pale pale vile kupoa ya mdomo ya baennemis betu, kwa sababu tuseme Uvira na Kamanyola sio mbali, Uvira na Rwanda sio mbali, na kule ndio kunatoka force za Banyarwanda wala za ma M23 za barebelles kwa hiyo pays kama vile Rwanda. Kumbe ilikuwa wakati hii badéputés wetu baikale chini, peut-être bainfluence dani président asigner mwa décret kwanza. Eh bwana, kwa sasa hivi gouvernorat ihamie kwanza Baraka ku réseau sécuritaire. Réseau sécuritaire ya kwanza Baraka au territoire ya Fizi, wala tuende kusema Baraka tu iko bien en place, aina na frontière na Burundi, aina na frontière na Rwanda, kama vile Goma hapa na hapa, kama Goma inakuwa nakuja kuvamiwa haraka haraka, kuja kukuta kwanza Goma iko kumdomo wa Rwanda.
Bukavu iko kumudomo wa Rwanda. Sasa unakuwa kukuta hizo zote zitaweza kuwa raison kabisa kwa kuwa kuone bana avec capitale ya Sud Kivu wala gouverneur nani ville provinciale ya Sud Kivu vile vyenye karibu na Rwanda, na ndio maana Banyarwanda banakuja kuivamia haraka haraka. Lakini kuja kukuta sisi territoire ya Fizi atupakani na imoya ya nchi ya baenemi yenye tunapakana nayo ni Burundi na tunapakana nayo na Lac Tanganyika, na kukua kukuta peut-être wenye bataweza kuja kutuvamia ni Batanzania. Or unakuwa kukuta valeurs zetu na Batanzania zinataka kufanana, tuko na zimoja zetu lien zinataka kufanana tofauti na sisi na Banyarwanda. Avantage tena ya gouvernorat kuhamia Bukavu wala ya gouvernorat kuhamia mu territoire ya Fizi, kwanza quel que soit nini, sisi Babembe tuko ba patriote kweli, hatuwezi kusema sisi wote tuko ba ange. Kuko momo makabu ko isolé bamwa watu ndio bako ba patriote, lakini naonesha mu Sud Kivu parmi ma ethnie bana yenye iko ba patriote mu Congo itza kwa si Babembe, Bafulero, Barega abo kweli tuko omwe na kale ka sens ka patriotisme. Unakuwa ukuta avantage tena ya gouvernorat iseme iyamie Baraka. Baraka tuje kukuta kama wewe mwenyewe unafuata hii yangu video, kama unajua situation géographique ya Sud Kivu wala ushaka tembea imoya au moins 60 à 50 à 80% ya Sud Kivu, unakuwa kukuta territoire ya Fizi wala vile ya Baraka iko bien en place na ikingali na espace yenye iko vide. Par exemple, chukua mfano utoke kilalo ya Mwemezi tu wala tuseme kuanzia Kalunja mpaka Kazimia, hiyo yote plaine hivyo iko wazi. Unaona, haiko kama vile Bukavu. Bukavu kwanza, erreur ya kwanza ya Bukavu ile kwanza kupakana na Rwanda. Erreur ya pili ya Bukavu kwanza ile situation géographique, mafuriko hapa, situation géographique, mamilima na si, donc iko mal en place. Unaona, erreur ya tatu ya Bukavu ni ile kwanza matrahison. Unakuwa ukuta batu unakuta majorité ya batu ya Bukavu ba quelque soit hata umu diaspora haiko tena iko naenda kubajije ma témoignage iko na unakuwa kukuta ba ressortissants ya Bukavu bako na ma affinité sana na Banyarwanda. Unakuwa kuta mixage ku niveau ya Bukavu ya watu ya Bukavu na Rwanda, kuko ma mixage sana, kuko ba métis ya ajabu. Unakuwa kukuta mtu iko Bukavu iko na bakuze Rwanda, mtu iko Rwanda iko na bakuze Bukavu. Sasa unakuwa kukuta mu territoire ya Fizi mixage ziko rare, itaweza kuwa ewana 1 cas sur 10 000. Unaona, unakuwa kukuta tena fidélité ya batoto ya territoire ya Fizi itaweza kusababisha Sud Kivu inakuwa na sécurité ya zaidi sana na dede. Alafu tena gouvernorat kwa mia Baraka, nimeshasema tuko na espace ikingali vide, quel que soit maendeleo haiwezi kukawia na itaweza kusababisha sisi tuna nani territoire ya nani vile ya Baraka wala territoire ya Fizi inaattirer sana ba investisseurs, surtout ba Tanzania, kwa sababu ya Tanzania hivyo ni wafanya biashara, mambo ya vita vita abakuvizoea, lakini unakuya kukuta Bukavu na Goma iko navamiwa jua kwanza inapakana na batu wa kwanza baengra na batu wenyewe hivyo kuuana kwabo ni kawaida. Munyarwanda kuua mtu kwake yeye ni kawaida, ajali na nania mtu, lakini ba Tanzania hivyo ba watu bako na jali na business na amani. Tena avantage ya sisi na Batanzania kuko mapwea mingi sana, tunakuaga na patana, tunakuaga na elewana. Na kwanza tushukuru Mungu sana sie kupakana na Tanzania na Lake Tanganyika na asemoma Tanzania nayo iliprotéger, inasaidia kuprotéger sana territoire ya Fizi isiwahi kuja kuvamia. Unakuwa kuta normalement batu ba mingi à partir ya complot zenye zinakuwa nachukuliwa à partir ya port ya Tanzania tu wala ya Kigoma zinakuwaga na wahi kuwa dévoilé haraka sana. Ndio inasema tunachangia hata kwanza hata zimoja valeur na zimoja croyance. Ndio hivyo nilikuwa nataka kusema bwana, muone avantage ya territoire yetu ya Fizi na aka ka opportunité wewe vice gouverneur ukingali nako kweli, haiko vitu vyote tutaweza kusema kumédia kama tunafikia kuja kuanza kusema kumédia, kwa sababu si bamwe hatuko na chance ya kuwa na ba conseiller benu, amuko na tupatia chance hata ya kuongea dakika 10 20 tupartage ma idées. Ah, mutaweza kumuzara peut-être tutaweza kuzara ah, yeye yuko na mkishakuwa ni anajua nini, mkishakuwa entouré na benu ba ma français mingi mingi ba conseiller benye walisomea telle université telle université, lakini moi je pense que quelque soit banashindwa kuba conseiller mzuri.
Bon, sijasema tuko très intelligent wala tuko na maidea mzuri kuwashinda, lakini na sisi tutaweza kuchangia juu ya maendeleo ya kwetu. Hii ilikuwa occasion à ne pas rater. Sisi Babembe tuprofite hapa kabisa, eh bwana, kwa hii crise na hii nguvu yetu inafanya bazalendo na mwe batoto yetu tubakie hata na imo ya titre tu territoire ya Fizi wala vile ya Baraka ibakie na imo reconnaissance yenye itasema batoto yetu baligombania inchi, on avantage yenye tulibakia nayo. Juu kuja tuje kusema kabisa, on sait jamais, vita haitaisha leo wala haitaisha kesho, itaweza kuwa nyingine 5 ans mbele na siku ziko naenda. Or au fur et à mesure vile siku ziko naenda, ndio utaweza kuona maendeleo mwetu territoire ya Fizi aka kamani tukingali nako kabazalendo wetu kutuprotéger kataweza kusababisha bwana territoire yetu nayo inafika mbali. Tuchukue exemple leo, ukisema bwana hiyo nani hiyo décret hivi inatolewa bwana, tuna temporairement tunatia kwanza gouvernorat Baraka, unakuwa ukute bwana territoire ya Fizi kama gisi nabambiaga Manyema haiwezi kuendelea, province ya Kindu ya province ya Manyema wala Kindu haiwezi kuendelea kama territoire ya Fizi haijaendelea, parce que territoire ya Fizi ndio kumulango yabo ebo. Territoire ya Fizi eyo inapakana na Burundi, inapakana na Tanzania, inapakana na Zambia kwa kupitia Laki Tanganyika. Na kwa kusema ile province iendelee, il faut province ya nani, territoire ya Fizi ikuwe kwanza na maendeleo. Video yangu siku ya mrefu, Babembe bandugu yangu, oh sorry, surtout ba politicien, ndio idée yangu nilikuwa naenda kuchangia. Eh bwana, Babembe tuikale chini, ba politicien betu na bazalendo betu tuikale chini, tuprofite mwa hii crise pour que na si betu ba politicien baessayer kupushi gouvernement kwa hiyo yote kazi tunafanya, na sisi tubaki hata na imwa titre, na surtout hiyo ya gouvernorat. Gouvernorat kurudia Bukavu itaweza kuwa ni erreur, kwa sababu tulishaona ma exemple ya mingi benye watu wako napitia à partir ya gouvernorat kwa Bukavu, kwanza ma trahison, corruption, kutaka zingine territoire zisiendelee. Hiyo vyote vitu batu il faut tufungule macho, tutaweza kwenda kulombalomba mavitu vya mingi. Or tuko na vitu vyenye viko kumulango hivi, tuko na vitu vyenye kuko kumulango na tuprofite hii force yenye tukingali nayo ya wazalendo. Najua avec force ba politicien wetu wakikala chini Kinshasa tu, Tshisekedi ataweza kuintimider na ataweza kutoa hiyo décret, ndio kitu tutaweza kuprofiter. Unasikia musingo yele wana peut-être Bahati Lukwebo, Babahati ba Vital Kamerhe, peut-être bako ba très intelligent kushinda wengine bote watu. Hapana, ni bujanja yenyewe bako nayo tu, sio eti bana akili sana kushinda mwe wetu ba député. Muna akili sana, mulisoma kama hivyo, kama ni macercle politique mulishaingia mwayo. So ndio hivyo, mujaribu wa politicien wetu na wazalendo wetu, bavye yetu ya kutumba, mwikale chini, laboratoire ifanye kazi, peut-être hii mawazo yangu itaweza kusaidia. Asante sana, napenda mkuwe na subscribe video zangu, mwana share commentaire zimoja za kutaka kuaméliorer pour que na mimi nikuwa napata courage ya kufanya mavideo. Ciao.